Hapa Samia Cup, mimi THIG Tiago Tech Nenga nimekutana na mwanangu Wapeleke Boba.
Ya, kama kawaida.
Kama kaa Unyama.
Nyama shehe.
Leo umekuja kama shabiki au sijaelewa?
Ah, leo nimekuja kama kutembea tuseme sijui, yani nimekuja kama sio shabiki, nimekuja kutembea kuona timu zingine zinafanya kitu gani. Ya hivyo ni kiufupi ndio imekuwa hivyo yani kwa nimekuja kutembea.
Hivi katika mashindano haya upo timu gani mwanangu?
Mpaka sasa. Bwana mimi naona kama sina timu. Serious, mimi sina timu yani kwamba nimekuja kutembea kuangalia kwa sababu mimi ni mtu wa nyumbani muda wote project unajua. Wanangu wamenibeba tunaenda tukaangalia mpira Boba. Mpira ya Samia Cup, mbona hata Paten kaingiza timu yake? Si unajua. Ah, mimi sijui chochote, bali twendeni ndio kama hivyo nimekuja kutembea kwa sababu hashtag ya wanangu, si unajua siwezi kukataa na wale ndio watu wanaonisupport. Hivyo.
Mimi nikajua sasa mimi niko Paten bana, maana Paten line yako mwanao kabisa, afu kaingiza timu, afu inakuwaje ushabiki timu yake?
Ah, Paten kaingiza timu?
Yes, jana.
Ah, mimi sijajua kutokana vipi ujue mjomba? Kwamba mimi na Paten ni ndugu, si ndio? Kwamba Paten anaweza akafanya. Sasa hivi yupo busy, simlaumu. Msanii wangu yupo busy, ana timu, yani mambo mengi, si ndio? Kwamba kaandaa timu mimi sikufahamu chochote, ila nilisikia tu kwa watu. Paten kaandaa timu. Na nikasikia matokeo yao jana kama amefanya vibaya, japokuwa mchezo ulisha salama. Mimi namuombea tu kipande wa pili ni ndugu yangu, lakini kwamba mimi sihusiki na chochote Paten FC. Hivyo.
Kwani ukaribu wako na Paten sasa hivi ukoje?
Mimi na Paten toka tuseme kila mtu aishi sehemu yake na mimi sehemu yangu, si ndio? Kwamba kila mtu tuseme anaishi maisha yake na mimi maisha yangu, ila hali ipo kama kawaida. Vipi ndugu yangu? Fresh, mimi niko poa, uko poa? Basi sawa kama uko poa, yani hivyo ni watu wa kujuliana hali, ila sio kama mara kwanza na naye naamka naye story kwa yani hivyo kwamba ni mtu ambaye sina ukaribu naye sana kwa kipindi hichi.
Ila ni bado ni DJ wake kama ilivyokuwa mwanzo.
Official.
Official kabisa.
DJ wa Dogo Paten ni mimi hapa, Wapeleke Boba. Hamna mwingine. Ukiona mwingine ujue basi Boba na dharura. Yeah.
Kwa hata ikitokea show mpaka sasa hivi lazima simu ite. Oya kuna kimeo tunaweza tukaue.
Yeah, kuna kimeo hapa Boba twende tukaue. Kuna 25,000 hapa twende tukaue. Tunaenda kuua.
Alafu mbona waga mkiwa kwenye kamera waga mnatetea sana, mnatuambia bwana mimi show nafanya 50,000 mara kuna 25,000. Hii ni kitu ambayo labda wakubwa waliwaambia wadogo zangu mkiwa kwenye kamera msio mnajitamba kama tunapata maokoto na nini, au ndio iko hivyo kweli?
Hapana, sasa mimi ninachojua mimi kama mimi, au si show zetu sisi 25,000, 30,000, 40, 50. Si hatuwezi kupiga show kama wasanii wengine huko maela kibao. Hatujafikia hiyo stage, ila tunaamini kwamba one day Mungu atatubless hiyo stage, sisi tutafikia. Ila hatujafikia kwamba sasa Boba anabidi amiliki ndinga, Paten amiliki ndinga. Hamna. Hamna tajiri huyo. Wewe unaweza wewe Paten wewe kama wewe unaweza kumpa Paten milioni 10. Sasa bwana mdogo wangu kuna laki hapa. Njoo uwe Boba le 50, meneja kile 20, vyovyote vile. Ndio hivyo tunavyoishi.
Kwa hiyo kwa mwanzo ulikuwa unatuambia kwamba kabla ya kuanza kufanya kazi na Paten kuna interview yako fulani niliona kama sijakosea, ulisema kodi wanalipa shilingi ngapi vile?
Bwana.
Kuna wanao unajua walikuwa wanafanya live stream, wanafanya interview muda wote wanakuona, oh, asalamu alaykum.
Utaweza au shehe?
Sasa wewe Kiingereza wewe upo.
Natokea wapi? Hebu asikie.
Karibu madam. Hey, how are you?
Good. I'm doing good. I just want to say one thing and one thing only, right? Feel me? Like, do you know like what the political like, feel me, the world type shit?
I don't know.
Nigga, you got a deeper type shit, right? Listen, feel me? When you go,
First, wait. Are you guys doing live streaming? Huh?
Yeah, it's right here.
What's your name? What's your name? Introduce yourself.
Bile two times.
Bile two times.
Follow me on all platforms, all right? Bile two times. B-I-L-E 2 times. Shout out to the Billions gang. Oh, 2X, 2X, yeah, 2X.
Are you guys a crew, oh?
Yeah, that's my crew. This is stream crew gang. You don't know?
You guys come and share.
Big glitch right here, gang. You don't know about
You keep doing that big glitch.
Do you all speak English? You don't know Kiswahili? Oh?
Nah. We don't know Swahili. Nah. He knows Swahili a little bit.
Nah.
Shit, gang.
Swahili gang.
So I'm
What's your name? What's your name? What's your name? What's your name?
Hanad. Handizi.
Big glitch.
Yeah.
Where you guys from? Somalia now?
Yeah.
Where you guys
Nah. We from Minnesota.
From Minnesota, America.
America.
From America.
Yes, America. Yes.
But how do you see the industry of live streaming here in Tanzania? Because there's a people. You guys have a crazy vibe. That's enough, bro. That's enough, bro. That's enough, bro. No. No. That's enough, bro. Oya, Boba. Tuendelee na wanangu. Tulikuwa tunasema samani, unabidi waingilie. Haya poa.
Mwanzo kwenye interview yako ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unakaa chumba cha shilingi ngapi vile?
15,000, umeme 5,000.
15,000.
Umeme 5,000.
Tangia uanze kufanya kazi na Dogo Paten, yani kufanya kazi mnaenda huku mnaenda huku, sasa hivi maisha yamebadilika, unakaa chumba cha shilingi ngapi?
Sasa hapo sasa ngoja nikujibu kwamba kwa mfano brother, mimi nikikuuliza Boba yule na Boba sasa hivi kipi kimebadilika tofauti na mavazi?
Kwamba nataka kusema hamna kilichobadilika.
Hamna. Hamna. Sure, hata Paten kwamba hamna kilichobadilika kwa ndugu yangu zaidi ya kuvaa na umaarufu wa mtandaoni. Basi. Hamna mwenye nyumba, hamna mwenye pikipiki, hamna mwenye basikeli. Sasa 50,000 utajenga saa ngapi anko?
Kwa una mpango wa kujenga mwanangu.
Sasa katika 50,000 sasa nyuma kuna maboba ambao ulimwahidi kwamba utasoma kwa juhudi zote utakuja kumjengea nyumba. Hiyo 50,000 hiyo hiyo. Kuna maboba. Kuna mdogo wangu hapa inabidi skuli aende asubuhi. Si ndio? Mimi ndo kaka yake sasa. Nishajitolea kwamba mimi na elimu, kwamba elimu ishanitupaga mkono kitambo hicho. Sasa hivi nategemea muziki, mimi kula yangu muziki, kila kitu ni muziki. Hamna kitu kilichobadilika.
Bado unakaa kwenye chumba cha 15,000.
Kama kawaida, mule mule Mabibo.
Mtaa gani?
Sasa mimi nitakaa wapi yangu? Mule mule. Mule mule.
Utamani labda siku moja kuhama?
Hiyo kutamani kila mtu ipo moyoni mwake. Mtu anatamani kutoka stage fulani kwenda stage fulani. Ya, nilitoka kwenye stage ya kwa DJ Boba, sasa niwapeleke Boba. Ya.
Ni kitu ambacho upendi sana kuulizwa kuhusu masuala ya shule. Kipindi fulani bwana ilizua taharuki sana, lakini matokeo yalitoka, Dogo Paten amefaulu, tunaona matokeo yake. Kwa upande wako, kwa heshima mwanangu, kwa heshima, najua upendi masuala ya shule.
Do. Sasa mimi sijui niwajibu vipi wa Tanzania, ila kikubwa kwamba mimi hii sio interview yangu ya kwanza. Mimi nishazungumza muda. Mimi sikufanikiwa kusoma mpaka
Hiyo sikuisikia hiyo.
Mimi nilisha form 2 eti. Hizi nywele kweli kuna msomaji.
Tuone.
Kweli.
Hivi nywele unatumia gharama shilingi ngapi kuzihudumia hizi mwanangu?
Hivyo hivyo kinyozi mwanangu na mbana 10,000, 5,000 ya mafuta, ana dread anapiga piga sijui nini uzi sijui nini makorokoro mtiti hivyo. Sasa hizo za kusema hizi vitagharamia shilingi ngapi hizi?
Moja ya kitu ambacho waga unaulizwa sana bwana ni Dogo Boba, kila unapoenda lazima una kibegi. Kila unapoenda mimi sitaki kuona ukiwa huna kibegi.
Hata hapa ninacho sasa.
Ndani kuna nini? Leo nataka tuone ndani kuna nini.
Hamna kitu cha maana wala nini kwamba kusema labda nimekibeba, nahisi kama kuna chaji hivi, kwa gusa gusa hivi nahisi kuna chaji. Labda siku
Leo tuone. Maana kila siku Boba bwana, DJ Boba kibegi kibegi. Hebu leo tuone kuna nini humu ndani humu.
Hamna kitu cha maana. Ah, sibahatishagi. Kuna chaji Ya PC Na Wi-Fi.
Hii chaji ya nani? Ya PC.
Kuna flash.
Hii flash na ngoma hii.
Humo kuna makorokoro humo. Humo sasa ndio kuna huwezi kuta kitu cha maana mahali.
Humo hamna kitu humo.
Kuna kitambaa. Hamna kitu cha maana.
Sasa watu wanajiuliza kwa nini hivyo vitu usiweke hata mfukoni, kwa nini unatembea na begi kila muda?
Je, nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini katika maisha uhalisia mtu hawezi kutaja mafanikio yake. Nini anafanya ili afanikiwe. Ila kibegi huwa kinaongea hichi. Boba, hiyo clip ukiposti saa 11 iende.
Maelekezo ya mganga nini?
Wala naona masiara yake kwamba ni true unaongea kwamba kuna muda huwa kinaongea tu, Boba fanya hivi. Utapoenda leo usinishushe hata ukutana na waandishi wa habari wa aina gani. Kwambia shusha begi tu, usishushe, usishushe. Ila leo akijiongea chochote ndio maana nimekishusha na Watanzania wamekiona. Viko aina mbalimbali, mimi ninavyo vitatu, hata ukikiiba hichi ukifanyaje, figisu mtiti yani haina haja.
Kuna clip yako moja niliona TikTok ulienda kupiga show na Dogo Paten, alafu ilikuwa kama ni Tegeta ile. Sijui ulikuwa ni wewe au nani, utanisahihisha sasa. Alafu Dogo Paten akakwambia, "Oya Tegeta huku tutapigwa baba."
Alafu yeye dogo ni mnafiki aisee jamani. Alikuwa anigombanisha unajua. Ukiona vile anaongea vile unajua nini kwamba kuna kitu nitakuwa nikiseti afu sijakiseti. Yeah. Boba twende kwenye bakora sasa. Ndio ile kaja geto ile demu amenuna si makorokoro unajua ukiona hivyo kwamba Boba ama sehemu fulani nenda sehemu fulani, ile inatokana na mashabiki jinsi walivyo. Bwana mashabiki wamekuja kwa siji fulani hawajakupokea, jaribu kwa siji fulani. Ndio Boba tutapigwa huko. Tegeta hii. Kwamba yeye hataki kuonekana yeye. Kama kakosea atakaonekana mimi kwa ananiuzia mimi msala kwa ipo hivyo.
Ilisha kutokea kwenye mitikasi yako kwenda kupiga mziki sehemu alafu ikatokea mioyisho kama hiyo kutaka kupigwa na raia nini au kukuletea vurugu?
Tunamshukuru Mungu toka tuanze mziki hatujawahi kuletewa soo kama hiyo. Ila tushawahi kudhulumiwa pesa. Yeah.
Shaimba. Sasa yeye blaza lake unaweza kuchukua advance. Advance unachukua shilingi ngapi sasa?
Ulishakudhulumiwa pesa? Mshakudhulumiwa yani?
Shakudhulumiwa hiyo.
Wewe na Dogo Paten?
Ah. Shadhulumiwa kama mara tatu mara nne hivi.
Wapi?
Tufuta chanika. Yaani hivyo yani mashosho show za Uswahilini sasa. Mtu bega upande, mtu atembea hivi. Ndugu wangu imba cha mapepe la ipo. Ah, si blaza wewe. Ndugu wangu hapa nimetoka Shengesha. Asubuhi nitatuma sasa. Asubuhi nampigia simu wakoti. Ndio ipo hivyo. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho ulishai kujaribu kwenye maisha yako afu ukajutia? Ulishai kujaribu kukifanya ni kutokana sababu tunaishi mtaani, unajua labda kuna ile washikaji, "Oh, tujaribu kitu fulani, tujaribu kitu fulani." Kitu gani ulishai kujaribu afu mwisho wa siku hivyo ukaona ile ilikuwa zesheni bana?
Yaani ilikuwa noma kweli sasa. Yaani hicho Boba alichokifanya noma. Mbona kama hakipo?
Hakipo?
Nahisi hakipo. Sina hiko kitu.
Hujawahi kujaribu kitu chochote?
Sina, yani sina, sijawahi kujaribu kitu chochote nikasema huu sasa ni msala nimefanya huu msala hata mama akijua ni so na nusu. Haijawahi kutokea. Mimi blaza katika familia yangu tuseme nililelewa maisha fulani hivi. Kupendwa na babu sana, kupendwa na bibi sana. Yaani babu ilikuwa sana kuliko bibi, yaani kuliko wazazi wangu wote. Ila babu alikuwa sana, kwa hiyo mimi nililelewa maisha fulani hivi, mjukuu wangu fanya hivi, mimi napenda uwe hivi, si ndio? Fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Naamini kwamba babu yangu angekuwa hai mpaka leo mimi msingenijua kwa jina la Wapeleke Boba.
Eh.
Yeah, mimi babu yangu alikuwa ananisimamia sana. Sana sana. Ila baada ya babu kuaga dunia kuna maisha fulani hivi yalibadilika. Mimi ni mtoto wa Kiswahili halisi. Halisi. Ule Mswahili, yaani nikikwambia nitakuumiza na kuumiza kweli. Yaani Mswahili halisi, lakini kwamba tushafanyaga vitu kibao, tukavuna vya kishamba kikubwa kumwomba Mungu kutafuta hela. Unajua tushaamua kujitegemea japokuwa si wadogo. Mimi mdogo sana kanko. Yaani mdogo mdogo, lakini kwamba namshukuru Mungu kwamba nipo tofauti na vijana wengi sana. Unajua silali pabaya. Ila kwamba mimi nishaishi maisha fulani, nishateseka, nishaambiwa lipa kodi nyumbani baada ya babu kupotea. Kisa mziki.
Ah, pole sana.
Yaani mimi nitoka nao mbali, mbali ujue mbali, ukisema mbali, yaani mbali sana. Lakini kwamba hamna haitakuja kutokea mtu mwenye mchango mkubwa katika maisha yangu kama babu. Mpaka leo nampenda na msamini kokote alipo. Mungu amtangulie katika safari yake.
Amina na shukran sana mwanangu.
Shukrani kaka.
Tisha bwana.
Mnyama.